Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma anayetupa riziki na ametukadilia maisha pia. Basi leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Samwevillah 226 tumekuletea dawa konki, dawa super kwa ajili ya mapenzi mahaba. Hii ni kwa wale wanaoteswa na wapenzi, mtu anampenda mtu anamsumbua, au ndoa haikai sawasawa, ndoa watu unakuta wanaishi tu alimradi wanaishi. Basi hii ni kiboko ya mapenzi. Wewe ukimpenda mtu anakusumbua, utapomuhitaji yeye kwako ni ngumu, basi tumia dawa hii inshallah, lakini katika kheri, tumia kwa kheri. Leo nimekuletea dawa, nimekuletea nazi. Chukua nazi, alafu andika jina la muhusika mwanamke. Anza jina lake ndo lifuate jina lako. Anza jina lake na la mama yake, yani fulani binti fulani. Kisha andika na jina lako humo humo kwenye nazi, fulani ibni fulani. Ukishamaliza hapo, fulani binti fulani, fulani ibni fulani, sawa. Njoo hapa, tuna dawa ya kienyeji kabisa. Sisi huwa tunatumia dawa za kuchimba wenyewe, maana kidogo tumepata bahati kijijini kwetu dawa zipo, huwa tunaenda tunachimba kama hivi tunakuwa tunazo. Kwa hiyo tunatumia dawa za kuzichimba sisi wenyewe. Mara nyingi huwa hatununui, tunafuatilia dawa zetu wenyewe. Haya, dawa hii inaitwa mwita. Huu unaitwa mwita, ni mti wa mwita. Hapa kuna talasimu, nitakuwekea vizuri hapo utaweza kuiona talasimu hii. Hii utaandika, utatafuta kitambaa cheupe, utaiandika katika kitambaa cheupe talasimu hiyo. Ukishaandika katika kitambaa cheupe, tumia kuichoma hii dawa pamoja na kitambaa cheupe. Utaandika karatasi ya talasimu hiyo mara tatu au kama ni mara moja, lakini uiandike katika sehemu tatu kwenye kitambaa kimoja. Kisha chukua dawa hii, tumia kwa kuchoma. Unachoma dawa hii, unachanganya pamoja na kile kitambaa, unachoma kwa pamoja. Dawa hii inachomwa wakati wa zuhura. Inapendeza sana kama utaichoma siku ya Alhamisi usiku saa 6 na saa 8 siku ya Ijumaa. Kama unaweza kuichoma saa 8 kwa mahaba itakuwa inafaa. Kwa hiyo ukichoma siku ya Alhamisi usiku saa 6 na Ijumaa saa 8, hii dawa ukichoma mara mbili au mara tatu, kwa kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyo utamuona atarudi mapema. Kama alikuwa amekimbia atarudi. Kama mnasumbuana tu katika mahaba ya kawaida atarudi. Lakini majibu ya dawa hii huanzia kuonekana kuanzia siku 5, 7 basi na kuendelea. Lakini dawa unaweza kuitumia ndani ya siku 3 ama siku 2, yani mara mbili kuichoma. Huu unaitwa mwita. Hii ni nazi. Nazi baada ya kuandika majina yako hayo, majina yalokuwa yamekamilika kabisa, tafuta sehemu ndani kwako, hifadhi. Chukua kama ni kitambaa cheupe au ni mfuko wa maghufuri tuseme ule. Hii nazi itie kwenye mfuko. Ukishaitia kwenye mfuko hii nazi, basi unatafuta udi wowote ule, nunua, pukuchua ule udi katika mfuko huo, changanya kwa pamoja. Hii nazi iache ikae mpaka mtu atakapokuja. Siku atakapokuja huyu mtu tunayemkusudia, hii nazi unaenda kuivunja nje ikiwa yeye ameingia ndani. Kama ni mtu ulikuwa unamhitaji, ukafanya namna hiyo ya kuchoma dawa hiyo ili kumvuta aje. Siku ambayo anaingia, akishakuja, akiingia tu ndani, basi wewe fanya utaratibu wa kutoka nje kabla yeye hajatoka, kisha nenda vunja hii nazi nje, kaipasue nje hii nazi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtu huyo mapenzi hayo yatakuwa ni ya kudumu inshallah. Karibu sana kwa mawasiliano, kwa swali lolote, kwa ushauri, basi namba tumekuwekea hapo chini. Kama kuna lolote zaidi unataka kuuliza, Sisi tuseme tu tukutakie maisha mema. Karibu sana kijijini kwetu.